Wanapigwa walikuwa hawavai kitu, kifua wazi, nao wameiga Simba. Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege. Kwa hiyo kwa ujumla kila kitu lazima kianze na Simba, wengine ndio waje. Simba ndio timu ya kwanza kuwa na mchungaji wa Simba. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia Simba. Kwa hiyo watu wengine wanakuja wanafanyaje? Wanaiga. Na ni vizuri kuiga kitu kizuri zaidi. Hiyo ndio raha ya. Ni vizuri mtu kuiga kitu kizuri. Na kwa sababu wanaiga kitu kizuri, hiyo ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo bwana, Simba Day ya mwaka huu naona itakuwa ya kwa furaha zaidi kuliko Simba Day zote ambazo zimewahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania. Sababu ya msingi ni moja tu. Kwa nini Simba Day ya mwaka huu itakuwa ni bora kuliko zote? Sababu ya msingi ni kwamba usajili huu tokea nianze kuijua Simba ndio kwa mara ya kwanza nimeona usajili kabambe. Kwa mara ya kwanza Simba anakuwa na mastreka wote wanafunga. Hapo sio utanielewa. Kwa mara ya kwanza Simba anakuwa na mchezaji ana magoli 13. Kwa mara ya kwanza Simba anakuwa na mchezaji wa magoli 13. Kwa mara ya kwanza Simba anakuwa na mchezaji wa magoli mfungaji bora wa ligi. Si umeelewa? Alafu tukamuongeza na mwalimu. Si unaelewa hiyo Simba? Ni Simba ambaye kujumlisha magoli anaenda 40 na kitu. Si umeelewa mpaka hapo? Maana yake Simba amekusanya wale mastreka wote, ndio Simba walikuwa nao. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza nimeona Simba akiwa na viungo hatari. Kwa mara ya kwanza nimeona beki ya kuchukua wazoefu tena warefu ambao wataisaidia Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mimi mwaka jana wakati Simba naiona ile, niliwaambia Simba hii nitaiona ikicheza fainali kombe la shirikisho na Yanga akiwa bingwa, watu wakasema haiwezekani, haiwezekani. Mungu amesaidia, yale niliyosema ametimia. Kwa hiyo na mwaka huu naiona Simba ikienda kucheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Yeah.
Mchungaji, kama mashabiki wa Simba tuzungumze ile kwa undani zaidi. Mmeipokeaje hii Simba Day na mmejiandaaje kuelekea siku yenu ya wana Simba?
Simba Day ni nguo. Ni sawa na sikukuu na nguo. Si umeelewa? Nguo zetu si tarehe 25. Na hizi ndio siku ya uzinduzi wa jezi.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo si ndio nguo zetu hizo. Na nguo zetu siku ile ingewezekana tungevaa jezi hata mara tatu. Yaani tuvae jezi ile baada ya masaa mawili mawili.
Hiyo siku gani hiyo?
Hiyo siku ya sikukuu.
Ah,
Nasema hiyo tarehe 10 Simba Day. Kwamba unavaa masaa mawili unatoa unavaa nyingine nyeupe. Unatoa unavaa nyekundu. Unavaa nyingine ambayo ina blue blue weusi weusi. Yaani kwa sababu si sikukuu. Ni sikukuu yetu ya Simba Day, ndio maana siku ile watu wanaingia mapema. Mapema kusherehekea siku yetu ya Simba Day. Simba walitutengenezea kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kutupa furaha washabiki wa Simba ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo siku hiyo tunasubiri tukupate nguo zetu tarehe 25, tujipambe, wanaojipamba wajipambe. Haya. Mimi siku hiyo kama kawaida nitakachofanya nitaenda kwa watoto yatima. Umeona bwana, nitawapelekea zawadi and then baada hapo ndo nitaenda uwanjani. Yeah.
Kuna watu walisema ya kwamba hawatanunua jezi lakini pia hawatakwenda Simba Day. Simba Day imekwisha kutangazwa sasa. Unawaambia nini mashabiki hao?
Waliosema hivyo kwamba hawatakuja Simba Day, zile ilikuwa ni hasira tu. Siku zote mtu akishakuwa na hasira anaweza kuzungumza lolote. Wale walipatwa na hasira na anaishi hasira zimeisha. Kwa usajili huu tulioona, Simba sasa hivi wamekuwa wamoja. Simba sasa hivi hamna mpasuko tena. Kipindi kile palitokea mitazamo tofauti. Na mitazamo waga ikataliwi. Mitazamo ni mizuri zaidi. Wale walichozungumza sio waliozungumza kitu kibaya, walizungumza kwa ajili ya kujenga. Kama walizungumza kwa ajili ya kujenga, timu Simba ishajengwa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa wamoja. Ndio maana sasa hivi swala la usajili tunaongea lugha moja. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wale waliosema hawatakuja Simba Day hawapo. Wana Simba wamekuwa kitu kimoja, na siku ya Simba Day wote watakuwepo na tutavaa nguo mpya wote. Ya za Diadora, nguo mpya za kutoka Italy. Tutavaa siku hiyo nguo mpya. Tutalingishia watu kweli kweli siku hiyo. Mimi siku hiyo nitavaa nguo mara tatu. Wanione nimevaa nguo ya kwanza.
Tupe ratiba kwanza. Unaanza na rangi gani?
Asubuhi nitavaa nyekundu.
Hiyo unatoka nayo nyumbani.
Ehe. Saa 4:30 nitavaa nyeupe nyeupe.
Ukiwa uwanjani hapo
Hapo sijafika hapo. Uwanjani na nguo nyingine naingia na begi ndio nitavaa hiyo ya blue au nyeusi nyeusi. Nitakuwa moja itakuwa imechanganywa changanywa. Ndio hiyo nitaivaa siku hiyo.
Siku moja jezi tatu.
Maringo. Hata watoto si unaonaga kununua nguo za sikukuu. Anavaa hii, anaivua, anavaa nyingine. Ndio sikukuu yetu hiyo. Ndio sikukuu yetu.
Mlitamani sana zile jezi za mazoezi. Vipi kwa hizi ambazo zinakwenda kutoka?
Sasa kama jezi za mazoezi tumezipenda vile, je, jezi yenyewe itakuwa vipi?
Watu wakasema ziuzwe zile.
Yani watu wakasema tuuziwe zile. Wengine wanasema hata 50,000 50,000 na bei tulioelekeza. Tumeomba kwa viongozi watufanyie 50,000 50,000. Ila wao wamesema watatupunguzia kwa ajili ya kupenda Simba bwana. Raha ya Simba bwana, washabiki wa Simba wanajua kununua jezi sana. Jezi tatu, jezi mbili, jezi ngapi? Hata walioko nje ya nchi wanaagiziwa. Mimi naoda nchi za nje. Naoda kama jezi kama 8. Kwamba zikitoka tu niwachukulie Niwatumie. Kwa hiyo ni jinsi gani naonyesha dunia nayo wana Simba kote duniani wanakuwa kitu kimoja siku ya Simba Day.
Simba Day ndio hiyo imekwisha kutangazwa. Mchungaji, unatamani kumuona nani? Kumshuhudia live bila chenga? Mchezaji gani ambaye unatamani kumshuhudia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mohamed ya Jabai. Yule yule mchezaji ndio falsafa ya Simba.
Kutoka Kenya Kwa nini mchungaji? Kwa nini sasa huyo?
Unajua kuna vijana wamependa Simba juzi tu. Sisi tunajua Simba ya kina Hassan Afif ya miaka hiyo ndio design ya wachezaji kama wale. Wakina Simon Mogela. Simba ina mpira wake, Simba ina pattern yake ya mpira wake. Si umeelewa? Ndio aina wale Mwarabu wanavyocheza. Yule mpira anacheza kama hataki, yani kama anapiga kibao. Ataimbwa sana siku ya Simba Day. Hiyo namba moja. Namba mbili nataka nimuone Soa. Nafasi nne zote anakuweka. Sio nafasi nne eti mbili eti zinabaki empty. Yule zote anakuweka. Zote anakuweka. Pili, nataka nimuone Kante. Siku kuna raha kubwa sana. Ya, yule nataka nimuone akicheza dimba pale. Alafu mchezaji mwingine ambaye nataka nimuone, name 10, captain wa Bafana Bafana. Yeah. Alafu mchezaji mwingine ambaye nimuone Rushan. Rushan. Nataka nimuone. Umeona bwana? Alafu na mtu mchezaji mwingine nataka nimuone Nabi. Nabi Kamara. Ndio wachezaji wote nataka niwaone. Alafu nataka nifanye marudio. Marudio mengine ya kumuona Mpanzu akiwa na hao watu. Panatengenezeka kitu gani? Panaunganishwa kitu gani? Hili inaitwa utatu mtakatifu ambao unakuwa huku Mpanzu, huku anaenda Hamed. Hapa katikati anasimama Soa, hapa chini Kante, namba 10 captain wa Bafana Bafana. Kumbuka huo yuko bench. Kibu Denis yuko bench. Kumbuka kuna kijana mmoja wanamuita Ibrahim. Sababu ule mchezaji wake ni kama wa Nixon. Yeah. Morris Ibrahim. Mchezaji kama Nixon, mfupi, anakimbia afu yule naye nataka nimuone. Yaani ni Simba ambayo safari imesheheni. Sasa watu wa Yanga ambao kwa timu yao utacheka. Kuna mtu anaitwa Udongo. Udongo. Odombi sijui. Mchezaji wa Yanga anaitwa Odombi. Dumbia. Alafu na mwingine anaitwa Boy. Wewe nilimuona. Zito hilo jamaa hilo. Ilikuwa na nani hapa pande na nani huyu? Zua Zua huyo. Pacome alimweka kwenye njia, alifunga yeye, alifunga kwa shida. Mimi nikasema hapa hamna mchezaji. Hapa hamna mchezaji. Wachezaji ambao mimi naona Yanga hamna yule na yule Conte.
Yule Conte ambaye nyinyi mlikuwa mnamhitaji.
Hatujui kumhitaji yule. Walichanganya majina, sisi ni Kante. Ndio tulimhitaji. Sasa yule ndio katika mabomu ambayo Yanga wamechukua safari yule na yule huyo Akua. Akua ni mchezaji.
Wanasema Conte ni mbadala wa Lili Aucho.
Conte pale wamepigwa za uso. Watamkumbuka sana Aucho. Nasema watamkumbuka Aucho. Ila Kante mchezaji, Doumbia mchezaji.
Kante wa Simba.
Nani Conte, nani yule Doumbia mchezaji pamoja na Akua mchezaji. Nimewaona. Ila kaka bado Pacome ataendelea kufanya vizuri. Nimemuona siku ile. Pacome acha uwanja mzima na haha. Sasa nikasema hao wamesajiliwa wapi? Mbona hawamsaidii mwenzao? Yaani Pacome ndio anaonekana na haha uwanja mzima. Ndio mchezaji aliyebaki Yanga mwenye uwezo mkubwa. Baada ya kuondoka Aziz Ki, baada ya kuondoka Khalid Aucho, ndio peke yake ikabaki. Lakini hao wengine wa kusikilizia. Yaani hao inabidi sasa sawa. Tumebeti. Yaani Yanga Afrika wamebeti kwamba watakliki hao au vipi. Lakini ni wachezaji ambao nimewaona labda tuwape muda, lakini mimi sijafurahishwa nao. Hiyo siku ile nitamani kuona kitu kipya. Lakini nikakuta tena wa zamani yule yule ndio anaonyesha kitu kipya. Kwa hiyo hao waliosajiliwa hakuna kitu kipya ambacho nimekiona. Kwa ujumla mwaka huu Simba amepata timu, wamejipata.
Sawa sawa.
Yeah.
Mchungaji, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day?
Ni kujiandaa. Kama una vihela vyako anza kuvichanga
mapema kabisa.
Changa hela yako taratibu taratibu. Kama una shilingi 10,000 weka. Maana safari tunataka tununue jezi kwa dabo. Sio unaenda kununua jezi moja unatulia, a. Tunaenda tunajua jezi tatu kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Yaani jezi tatu pap unaondoka. Kama ni 150,000 unatoa unaondoka zako.
Wajiandae na jezi.
Wajiandae na jezi. Pili, wajiandae na mtoko kwa tarehe 10. Ile ni sikukuu ya wanasimba. Unajua saa 4 tu sisi tuko uwanjani. Ni sikukuu ile. Tuingie mapema tusherekee. Ndio nasema ndio sikukuu zetu zile. Na ile kwa mwaka tunafanya mara hii kama Christmas. Kwa hiyo wanasimba kokote walipo wajiandae. Tarehe 25 tutapata nguo zetu. Tarehe 10 tutatinga nazo uwanjani. Kwa hiyo wanasimba kokote pale walipo wajiandae kwa ajili ya Simba Day.
Simba Day ndio sikukuu yetu wa Tanzania. Simba Day ndio inaisimamisha Afrika. Simba Day ndio inaisimamisha Afrika Mashariki. Simba Day inaifanisha nchi. Nchi inasimama kwa sababu Simba Day. Kwa hiyo wana Simba kote walipo, tujipange.